Uweponi mwa Bwana. Njia ya kwanza, jifunze kuwa na muda wa utulivu binafsi. Jifunze kuwa na muda wa utulivu binafsi. Jifunze katika maisha yako kuwa na muda kama hata usiku au mchana, hata saa moja, tulia mbele za Bwana ukimtafakari. Unautafuta uwepo wa Bwana. Soma neno la Mungu na kutafakari neno lake. Kila jambo linalotokea katika maisha yako, tafuta neno la Mungu na kusaidia kutoka hapo. Bwana Yesu alibaki katika uwepo wa Bwana kwa sababu majaribu yalipokuja alitumia maneno ya Mungu na akaweza kumshinda mwovu shetani. Kwa njia kubwa ya kwanza ni muda wako binafsi na Mungu. Sasa usipende kwenda mbele za Mungu, Baba shindwa, anguka, angamia. Kuna muda huo. Muda nausema hapa ni muda ambao unakaa na Mungu, wewe na Bwana peke yako, ukitafakari uzuri na utakatifu wa Mungu. Wewe na Mungu, tafuta siku katika siku, tafuta angalau saa moja. Kuna wengine kama unakumbuka watu wa zamani walikuwa wanatembea katika uwanda. Kuna mwingine anaenda baharini, anakaa anamtafakari na Biblia yake. Usiende baharini ukiwa na Biblia, sababu kuna watu wamejikinga na vitu vya ajabu, wakatafakari mambo ambayo yapo, mapepo yakaingia. Tafakari neno la Mungu kwa undani sana, ndio uwepo na Mungu anaongea katika neno lake. Roho wa Mungu, ngoja nikwambie, uwepo wa Bwana ni kitu gani? Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Uwepo wa Bwana ni nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Sasa usichanganye dozi kwamba ukianza kusema shaka kaka kaka ndio kwamba umepata nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi siongelee kuhusu swala hilo. Hilo ni swala litaongelewa mahali pake. Lakini napoongelea nguvu ni uwepo wa Bwana katika maisha yako kupitia kusoma neno na kutulia mbele za Bwana mara kwa mara na kutafuta uso wake, basi kuna nguvu inatembea katika maisha yako. Unapotoka kutafakari kwa saa moja, ukiinuka kuna utukufu. Jambo la pili, jitahidi kuhudhuria katika kusanyiko la watakatifu. Jitahidi kuhudhuria katika kusanyiko la watakatifu. Wana wa Mungu walipokuwa wamejikusanya, shetani akaenda. Daudi alipata tatizo na mke wa Uri, yule Bathsheba, kwa sababu wakati wenzake wameenda vitani, wameenda kanisani kuabudu, yeye akabaki sehemu nyingine. Kilichotokea ni kwamba adui anakuvamia kwa sababu uko peke yako. Lakini unapokuwa katika mbele za watakatifu, Mungu anakaa katikati ya watakatifu. Unapoenda katika kusanyiko la watu wa Mungu, kuna neema inatembea. Mungu ndio anaongea kupitia kusanyiko lake. Uwepo wa Bwana unaupata kutoka katika kusanyiko. Ngoja nikwambie, usije kufanya mchezo nikisema Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuangazie nuru ya uso wako na kukupa amani. Ndio nguvu unaopokea kuwa uweponi mwa Bwana. Kwa hiyo kuna nguvu unaipata kwa sababu ya kuwa uweponi mwa Bwana. Kuna neema unaipata kwa sababu ya kuwa uweponi mwa Bwana. Jambo la tatu, kuwa na hamu ya kumjua Mungu. Kuwa na hamu ya kumjua Mungu. Jisikie kila saa kumtafuta Mungu. Hiyo hamu na njaa isichoke katika moyo wako. Tafakari mambo ya Mungu kila saa. Unavuta uwepo wa Mungu ukiwa na wewe. Ngoja nikwambie, hauhitaji kuanza kufanya sijui sarakasi, ukatoka kuruka kule ukasikia unanena kwa lugha au unaruka juu au unatamka. No, no, no. Ile tu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna watu wanatembea katika dunia hii, ukutana nasema huyu jamaa anatembea na Mungu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu uko pamoja naye. Yoyote atakayeinuka kutaka kupambana naye, Mungu anamfyeka. Hakuna mwanadamu anaweza kusimama mbele yake kwa sababu ya uwepo wa Mungu unaotembea naye. Musa anamwambia Mungu, kama hujaenda pamoja naye, basi Baba, bora mimi nisiende. Kwa shika mambo haya matatu ya msingi yatakusaidia kuwa uweponi mwa Bwana.